Barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutupa uwezo na kutupa uhai mpaka tukaweza kufika katika mahafali kama hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awajalie maharusi wetu waishi milele katika ndoa yao. Nimepewa muda mchache tu wa kuzungumza katika hadhara hii. Nimefurahi sana kwa kupata mwaliko huu na Mwenyezi Mungu atie kheri ndani yake inshallah. Kwa haya machache ambayo nitakayozungumza mimi sasa hivi, hususan yatahusu kwa bwana harusi na bibi harusi, kwa sababu hawa ndio walengwa. Na bwana harusi mimi ni mwanafunzi wangu na pia ni rafiki yangu na pia ni mtu wangu wa karibu sana, na ndio maana akanambia usikose kuja katika shughuli yangu hii, angalau utupe maneno machache kabisa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kathura kalamuhu kathura dhunubahu, mtu yoyote maneno yake yakiwa mengi, basi hata madhambi yake pia yanakuwa mengi. Muttafaqun alaihi. Kwa na mimi naogopa nisizungumze sana ili na madhambi yangu yakiwa mengi, lakini mimi nitakuhusia vitu vitatu tu, bwana harusi na bibi harusi. Nitakuhusia vitu vitatu kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man sharru nisai, mwanamke mbaya ni yupi? Masahaba walimuuliza swali hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke mbaya ni yupi? Wanawake ambao hawajaolewa wasikilize kwa makini jibu alilolitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ushaolewa, na wewe pia jiangalie katika hizi sifa ambazo Mtume kazitaja katika sifa za wanawake wabaya. Je, na wewe utakuwemo au humo? Na pia vile vile bwana harusi Sheikh Salum, angalia hizi sifa katika Mtume alizozitaja. Je, mke wako atakuwa nazo au kaepukana nazo? Kama atakuwa nazo hizi sifa mbaya ambazo Mtume kazitaja, basi muombe Allah kila unaposwali amuepushe na sifa hizo. Masahaba walivyomuuliza man sharru nisai, mwanamke mbaya ni nani? Mtume akajibu swali akasema, sharru nisai, mwanamke mbaya, man tadhahaku bighairi ajab, mwanamke mwenye kuchekacheka ovyo bila hata ya kuwa na kitu chenye kuchekesha. Yeye kila kati anacheka tu, mpaka akipita mwanamume utasema du, ashanipenda, kumbe anacheka tu. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwanamke mbaya, Sheikh Salum, niangalie vizuri, usiwaangalie wakina mama, niangalie mimi ninayekwambia. Mwanamke ambaye man tadhahaku bighairi ajab, Mwanamke mwenye kuchekacheka ovyo bila hata ya kuwa na jambo lenye kuchekesha, huyo ni mwanamke mbaya. Ndio maana kuna waifu na kuna naifu. Ole wako upate naifu usipate waifu, kitakuchinja shekhe. Sasa muombe Mungu akujalie akupe waifu asikupe naifu. Akikupa naifu, hicho kilema chako ulofunga kichwani utakifunga miguuni. Kwenye sijida baada ya kusema subhana rabbiyal ala utasema tahiyatul mubarakatu salawatu. Kumbe kwenye sijida shekhe. Kwa sababu umepata naifu, hujapata waifu. Naam. Sifa ya pili ya mwanamke mbaya kutokana na muda, watakulu alkadhib, mwanamke mwenye kusema uongo kwa mume wake. Kuna baadhi ya wanawake utasikia mume wangu nenda tarawehe mimi msikitini, kumbe anapita kwa kimada chake, wanamalizana kwa kumalizana. Mume wangu kuna kadha kadha. Mwanamke mwenye sifa ya kusema uongo kwa mume wake, na huyu pia anaingia katika sifa za wanawake wabaya na hafai kuolewa kabisa mwanamke huyu. Na sifa ya tatu ya mwanamke mbaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anfuha ila sama wa unuquha fil ardi, mwanamke ambaye pua yake iko mbinguni, kiuno chake kipo ardhini. Umeelewa nini hapo? Anfuha ila sama wa unuquha fil ardi, mwanamke ambaye pua yake iko mbinguni lakini kiuno chake kipo ardhini. Maana yake mwanamke mwenye kujiona sana kwa mume wake, akajiona yeye ni mzuri kuliko mume wake. Kuna baadhi ya time sometime Sheikh Salu, upo ndani na mke wako, anaweza akakwambia neno ukatamani ardhi ipasuke, nichimbe kaburi nijizike mwenyewe. Anaweza akakwambia wewe sijui hata umelalia ubavu gani mpaka ukanipata mimi, wewe ndio eji yangu we. Sasa na wewe utakapo taipu yangu, sasa wewe utakapoambiwa maneno kama haya, usichukue hasira, usichukue mambo ambayo Mtume katukataza. Na unapojiona katika ndoa umepanda hasira zimekuja kichwani, kuna baadhi ya watu kutokana na hasira walizokuwa nazo, wanapoambiwa maneno mazito na wake zao, utakuta mtu kwa hasira zake anaweza akavunja hata simu, anaweza akavunja hata glasi kwa hasira alizokuwa nazo. Kwa sababu gani? Maneno mazito aliambiwa na mke wake. Mshairi anasemaje? Anasema idha ghadhibta faksur kulla shay'in illa alqalbu fa inna alquluba idha kusira lam yunjabir. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema idha ghadhibta, utakapokasirika katika ndoa, mke akakupa maneno machafu, mke akakutolea jeuri, mke amekusema kwa matusi, ukikasirika, idha ghadhibta, utakapokasirika kwenye ndoa, faksur kulla shay'in, wewe vunja kila kitu, ukivunja glass, ukivunja dressing, vunja kila kitu, illa alqalbu, isipokuwa moyo usivunje, Sheikh Salum. Fa inna alquluba idha kusira lam yunjabir, kwa sababu huu moyo huu ukiuvunja, Sheikh Salum, haungiki tena. Ni sawa sawa na glasi, ukivunja haiungiki, hata kama utaiunga, lakini pataonesha ishara kama pale pameungwa. Hasira katika ndoa punguza. Lakini pia Mtume Muhammad sasa alivyosema kama wanawake wenye sifa tatu hizi, hao ni katika sifa za wanawake wabaya. Mshairi mwingine akasema, innal quluba idha tanafara rawadduha mithlu zujaja kisruha lam yu'jab, hakika huu moyo huu ukishakimbia mapenzi yake hayarudi tena. Sawa sawa na kioo kikivunja hakiungiki, hata kama utakiunga kioo, lakini pataonyeshwa ishara kama pale pameungwa. Hayo ni katika mambo sifa za wanawake wenye sifa mbaya.
Lakini pia katika ndoa kuna mambo we mume unaweza ukayafanya mpaka mke akasababisha kwamba asikukimbie wala asikukere makere ambayo hayana maana, na ukasababisha kwamba mke wako azidi kukupenda kutokana na mambo ambayo utakayoyafanya. Moja katika hilo, Sheikh Salum, kwenye kitabu cha Tuhfatul Arusaini, kitabu cha ndoa, tumeambiwa kati kuna mambo 20 yanayosababisha ndoa ijengeke, lakini mimi sitaji hayo kwa sababu si time yake. Lakini moja katika ambalo linajenga ndoa leo watu wengi hawalijui, iwe ushaolewa iwe hujaolewa, iwe umeoa iwe hujaoa, lakini kuna kitu kimoja tunakosea sana na kinasababisha ndoa zetu zivunjike, hali ya kuwa hatujui nini kinasababisha kitu hichi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, unapoenda kulala kitandani na mke wako, ushamaliza kusali swala ya Isha, unaingia ndani kwa ajili ya kulala, piga mswaki. Sheikh Salum, usipige mswaki asubuhi tu ukiamka, hata usiku unapolala na mke wako piga mswaki. Na wewe mume na wewe mke, unapolala na pembezoni wao ubavu wako, piga mswaki unapolala. Ni sunna kubwa Mtume katuhusia. Unaweza ukasema mimi mke wangu ananidharau, lakini kila kitu nampa, anachotaka nampa, lakini mbona ananidharau? Sosi ya matatizo yako huyajui ni nini, kumbe mswaki hupigi. Sallu ala nabi. Yeye anaona tabu kukwambia kama mume wangu unanuka, unatakiwa ujiongeze. Sheikh Salum, mimi nakwambia kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hapa wakilala usiku mswaki hawapigi, kinywa kinatoa harufu kali, akipita nzi anakufa. Lakini Sheikh Salum, jitahidi sana katika kutekeleza sunna ya kupiga mswaki wakati wa kulala, na pia zungumza na mke wako maneno mazuri, maneno ya laini yanayomtoa nyoka pangoni. Mtume Muhammad alikuwa akimwita Bibi Aisha ya Aish, analikata lile jina kwa ishara ya upendo. Ni Aisha, lakini anamwita ya Aish kwa ishara ya upendo na mahaba. Ndio maana Uislamu haukukataza kumwita mke wako hubbi, switi na mambo mengine, lakini baby si shauri umwite mke wako baby, kwa sababu baby mtu ana miaka 60 anaitwa baby, na yeye mke anakuita baby, unataka una miaka 60 unaitwa baby. Mimi sikushauri uite baby. Lakini pia katika sunna ambayo tumesuniwa kuongeza mke, lakini wanawake wa siku hizi wakisikia habari ya kuongeza mke, pressure juu juu. Kuna siku moja niko Zanzibar, tumeenda kufungisha ndoa na Sheikh Othman Maalim. Kufika katika ile ndoa, wale waliokuwa wanauana ni watu wazima, washapitia miaka 60, ndoa ya kijitu kizima. Sasa wakati ndoa inafungishwa, yule mwanamme aliyeoa mke wake alifariki, ndio maana akaongeza mke wengine. Sasa ndoa ikafungwa pale vizuri. Ilivyofungwa ndoa vizuri, pembezoni mwangu hapa kukoa na mzee mmoja, naye meno ashamtoka. Akasema da, anasikitika chini kwa chini, na mimi natamani mke wangu angekufa ili nipate nafasi ya kuoa mke wa pili. Inna lillah wa inna ilaihi. Ina maana kuna baadhi ya wanaume wanaogopa wake zao kuongeza mke. Yeye anasema natamani mke wangu na mimi angekufa ningepata nafasi ya kuongeza mke wa pili. Msiba usha. Haya ni katika mambo Mtume katusunia. Kwa Sheikh Salum, jitahidi kufuata maneno na maneno ambayo nimekwambia. Kwa kumalizia, bi harusi, kuna mambo matano yametajwa katika vitabu. Mambo haya wewe bi harusi utakapomkuta anayo mumeo mambo haya matano, kwanza unatakiwa ufanye jitihada. La pili, talaka imeruhusika kudai, lakini kutokana na sheria ya dini ya Kiislamu Kuna mambo ambayo yametajwa katika vitabu kwa mtu ambaye anaweza kudai talaka kwa mume wake. Wakataja jambo la kwanza ambalo unaweza kudai talaka kwa mume wako, utakapokuwa umeona mume wako hana uwezo wa kufika Mbagala, anaishi Toa Ngoma, anatembea kwa miguu au anatembea kwa gari, lakini kaishia Kongowe. Wewe mwanamke unataka ufike Mbagala rangi tatu pale pa, lakini yeye mume kaishia Kongowe. Naeleweka nikisema hivi eh? Hili sheria ya dini ya Kiislamu limeweka mkazo kwamba mwanamke anaweza akadai talaka ikiwa mume hana uwezo wa kufika Mbagala. Lakini jambo la pili pia, utakapokuwa unamuona mwanamume mke wako mume wako haswali, ibada ziko nyuma, ushamshauri lakini hakusikilizi, basi pia we mke unaruhusika kumwambia mume wangu, mimi siwezi kuishi na mtu ambaye haswali, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri ni swala. Usiwe kama yule mlevi. Kuna mlevi siku moja Juha alimwambia mwenzake, twende tukaswali. Yule mlevi akamjibu mlevi mwenzake akamwambia, da'il masajida lilubadi yaskunuha watuf bina khawli khammali yasqina ma qala rabbuka wailul lilmusakir bal qala rabbuka wailul lilmusallina. Tumsalie Mtume Muhammad. Alimwambia da'il masajida lilubadi yaskinuha, iache misikiti waijaze wafanya ibada. Watuf bina khawli khammali yasqina, sisi tunaweza tubaa tukalewe. Ma qala rabbuka wailul lilmusakir, kwa sababu Mola wako hakusema adhabu kali kwa walevi, bal qala rabbuka wailul lilmusallina, isipokuwa Mola wako amesema adhabu kali kwa wenye kuswali. Kwa hiyo tukalewe, kuswali hamna. Usije kuwa kama huyu mlevi Sheikh Salum. Mke mume kama haswali, muhimize kwenda kuswali. Mume akighafilika na masala ya kheri, muhimize katika masala ya kheri. La sivyo, mwambie mimi nimechoka kuishi na wewe, nataka haki yangu, yani talaka yako. Jambo jingine, utakapokuona mkuta mume ana tabia chafu, mume ana tabia mbaya, kisha akawa hataki kurekebishika na tabia zake, wewe mke una haki ya kumkataza mume wako, na mume una haki ya kukatazika kwa sababu umekatazwa na mke wako. Usipofanya hivyo, utakuwa umekhalifu amri na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tano, mke utakapomkuta mume wako, naomba nitumie lugha ya ndani kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni haramu kwa mwanamme kumuingilia mke wake bila ya kufanya, wanaita scrub. Natumia Kiswahili hichi sijui nitaeleweka. Yaani inatakiwa mwanamume muandae mke wako wakati wa kufanya jimaa. Unatakiwa wewe mwanamke pia umuandae mume wako wakati wa kufanya jimaa. Usipofanya hivyo, unaweza ukafanya tendo la ndoa bila ya kuhisi ladha yoyote katika tendo la ndoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akasababisha kizazi chako ambacho kinakuja baadaye. Usipofanya hivi, kizazi kile kitakuwa kidogo akili zake inakuwa mtihani mtihani. Na ndio maana unaona watu wengi watoto wao akili zao wanakuwa uelewa hawana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya kitu bila kukiandaa. Kwa mke unatakiwa muandae mume wako, na mume unatakiwa muandae mke wako. Sio mnakwenda kama kuku. Haitakiwi katika sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini la mwisho, mke na mume kwa nyote wawili, baada ya kumaliza kwa mke na mume, hasa kwa nyote wawili, kuna jambo moja ambalo mtakuwa mlifanye katika ndoa yenu. Maneno mazuri Yanaleta furaha katika ndoa. Mtume Muhammad anasema inna minal ghirati ma yubghiduha Allah wa inna minal ghirati ma yuhibbuha Allah. Hayo ni mambo ya wivu. Kuna bwana mmoja, time tayari Sheikh. Kuna bwana mmoja alioa. Baada ya kuoa wakaishi katika ndoa muda wa miezi miwili mpaka mitatu. Sasa walipokuwa washachokana katika ndoa, na nyewe tafika kipindi mtachokana. Mke akasema leo ngoja nivae nguo nzuri, yani kabati zima ndio nguo yangu nzuri kuliko zote. Mke akaenda kwenye kabati akatafuta ile nguo nzuri kuliko nguo zote ambaye ndo anaipenda, hapo ndo kamaliza kabati. Mke akavaa ile nguo yake nzuri. Baada ya kuvaa ile nguo yake nzuri akasema ngoja niende kwa mume wangu aniangalie namna nilivyopendeza. Mke yule akatoka pale akaenda kwa mume wake. Baada ya kuvaa nguo nzuri kajiona kapendeza, akamwambia mume wangu, kaifa tarani, unanionaje mume wangu? Mume akamwambia kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti, yani kama vile tumbili aliyekaa juu ya mti. Kamvunja maneno hapo. Haya yote hayatakiwi kuwepo katika ndoa, Sheikh Salum. Mwenyezi Mungu akujalieni muishi katika ndoa yenu kwa salama na amani, akujalieni mpate kizazi chema, akujalieni mpate kizazi kizuri, na Mwenyezi Mungu inshallah aidumishe ndoa yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.